Pumzi hiyo ni kwamba matayarisho ya mazishi ya mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Omondi Ogola yanaendelea nyumbani kwao Masumbi na nyumbani kwake Ngiya katika kaunti ya Siaya atakapozikwa siku ya Jumapili kuambatana na maagizo yake.
Sadfa ni kwamba Jenerali Ogolla alitarajiwa kurudi nyumbani kwao Jumapili hii kwa sherehe za miaka 100 tangu kuzaliwa kwa baba yao Mzee Okech Ogolla, na vilevile hali kadhalika kufunguliwa kwa kanisa ambalo alichangia katika kujengwa hapo kijijini kwao.
Na mwanahabari wetu Bridget Ngana ameandaa wosia wa marehemu Ogolla kwa simulizi za familia yake.
Katika kijiji cha Masumbi, kaunti ndogo ya Alego Usonga, kaunti ya Siaya, waombolezaji wanawasili kuliwaza familia ya Jenerali Francis Ogolla aliyeaga dunia Alhamisi katika ajali ya ndege mpakani mwa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Babake na nduguze wakiwa katika hali ya kutamaushwa na habari za kifo cha Jenerali Ogolla aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Kenya.
It's very shocking, and even up to now we have not come to ourselves. We are here, but body-wise, we are not there so much.
Familia inasema mwenda zake alikuwa nyumbani wiki 2 zilizopita na alihusika katika mipango ya karamu ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa babake pamoja na mipango ya kufunguliwa kwa kanisa la St Thomas Nduru alilochangia kujenga.
He had been a staunch member of the St. Thomas Church in Nduru, where he even assisted the church to be built, and even he provided a water tank to the primary school. This is one which he provided to Lala Primary, where he learnt. And he had been helping a number of students here who had been falling out of school because of lack of school fees. And even the widows, some are getting some allowances or some small tokens every month because of him.
Kakake mkubwa Canon Ezekiel Oduor anasema mwenda zake jenerali alikuwa mnyenyekevu ajabu licha ya ukuu wake.
He didn't normally put himself as a general. If he came here, he was a very simple person. Could talk very freely, eat anything which was found here, even his nyoyo. He was a brother who was very aggressive. His father was saying he is somebody who is chap chap. He doesn't want things which will be done later. He would like things to be accomplished in time.
Jenerali Ogolla anasifiwa kuwa mtu aliyetangamana na kila mtu bila ubaguzi.
First, we are going to miss his social life because somebody who talks so well. We are going to miss even the small assistance he was giving us. And he was somebody who was a good coordinator and a good leader. Even most functions if you had here, if you gave him the task, he could even coordinate it so well.
Marehemu Jenerali Ogolla atakuwa kiongozi wa kwanza wa jamii ya Waluo kukiuka mila na desturi za maombolezi, kwani alitaka kuzikwa siku 3 baada ya kifo chake.
And he told us that he would wish that he would be buried within 72 hours. He doesn't want funerals which drag for many, many days. And even showed us that if I die, bury me here. He showed us the place in his home. And even he cautioned my sister there. I told her that you are the one who is always stubborn. Don't bring problem during that time.
Rais William Ruto alikuwa amealikwa na mwenda zake Jenerali Ogolla kwa sherehe za kutawaza kanisa la St Thomas Nduru Jumapili hii, ila sasa atakuwa miongoni mwa waombolezaji katika mazishi ya mwenda zake. Rais alitembelea familia yake marehemu hapa Nairobi kuwafariji. Bridget Ngana, NTV.
Asante Ngana. Tukiendelea kusema makiwa ni kwamba mwenda zake Brigadier